Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza na kulihimidi jina lako kwa sababu ya wema na fadhili zako ambazo Baba zimekuwa pamoja nasi usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umetufadhili kwa neema yako na imekupendeza tena Alhamisi ya leo kutupa nafasi nyingine Bwana, twende tukalitumikie kusudi lako. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kutupa neema ya mapumziko mazuri. Asante kutukirimia nafasi nzuri katika jina la Yesu Kristo. Pokea Mungu wangu sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba neema yako tena wakati huu unapoenda kutufundisha neno lako Bwana. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba utukufu wako uwe juu yetu unapoenda kunena nasi. Neno lako linasema wala tusikukatae Mungu unenaye kutoka mbinguni. Nasi tuko tayari Baba kusikia kutoka kwako. Mioyo yetu ina shauku ya kusikia sauti yako Bwana. Mioyo yetu ina shauku ya kusikia kutoka kwako Jehova. Basi nena nasi Roho Mtakatifu, nena nasi Bwana, nena nasi Mungu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamtukuza Mungu mkuu ambaye ametukirimia nafasi ya siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Leo ni siku yetu ya 39 ya mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii ya siku 40 ya kumaliza mwaka, na tunamtukuza Mungu ambaye ametujalia neema ya kuwa hivi tulivyo. Lakini niseme neno hili kwamba kesho tunaenda kumaliza siku 40 za mfululizo wa maombi yetu. Kuna watu ambao Mungu aliwapa neema tukashiriki pamoja nao katika maombi haya, wanaweza wakawa mashahidi kabisa kwamba haikuwa jambo rahisi. Doesn't matter ulishiriki maombi ya siku ngapi, haikuwa jambo rahisi. Kama siku hizi 40 zinaenda kuisha hujaweza kushiriki hata siku moja na huna sababu yoyote ya kukuzuia kiafya, basi sina neno la kusema juu yako. Lakini kama ulipata neema nafasi kufunga pamoja nasi, ni dhahiri kwamba unaweza ukakiri pamoja nami kwamba haikuwa safari rahisi kivile kama tulivyokuwa tunaweza tukaiangalia. Lakini jambo pekee ambalo ninaweza nikamshukuru Mungu pamoja nawe katika siku hii ya 39 ya mfululizo wa maombi yetu haya ni namna ambavyo Mungu kwa kweli ametusaidia kwa kutushika mkono wake siku kwa siku katika maombi haya, na upendo wake umetuatamia kwa namna ya kipekee mno. Kwa hiyo mimi binafsi nina kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa ajili ya jambo hili. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kumshukuru Mungu ni kwa ajili yako ambaye ulikuwa ukituombea. Nimekuwa nikitoa wito huu kila wakati kwamba usiache kutuombea. Na kwa neema ya Mungu, Mungu ameendelea kutusaidia. Kwa hiyo kesho tukimaliza maombi yetu haya, maombi yetu ya siku 40, tutaendelea na mfululizo wa mafundisho yetu ya kila siku ya kawaida. Na wiki ijayo kwa neema ya Mungu, Roho Mtakatifu kwa kadiri atakavyonisaidia, tutajifunza kwa habari ya kuweka agano na Mungu, agano la kumtumikia Mungu mwaka 2023. Ni muhimu sana tukajifunza hili ili kila mmoja aweze kujua nafasi yake muhimu ya kumtumikia Mungu mwakani. Nafikiri hili ni jambo zuri na linapendeza mbele za Mungu.
Kwa hiyo tutajifunza jambo hili especially siku za mwisho kabisa za wiki ijayo kwa neema ya Mungu, ili uweze kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kumwekea Mungu agano la kumtumikia yeye. Nafikiri hili ni jambo zuri na linapendeza machoni pa Bwana, na tutaenda kuliwekea mkazo wa kipekee ili tuweze kuweka agano la kumtumikia Mungu. Na kwa neema ya Mungu nafikiri kama itakupendeza, wiki ijayo tena tutaunganisha nguvu pamoja tarehe 30, tarehe 31 na tarehe 1. Wale watakao kuwa na nguvu, twende tukafanya haya maombi muhimu kabisa ya kuweka agano mbele za Mungu, kwa sababu ndo zitakuwa siku za mwisho za kumaliza mwaka na siku ya kwanza ya kumaliza mwaka. Timotheo ya kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4 inasema, kabla ya mambo yote nataka dua, sala, maombezi, shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kabla ya kumaliza mwaka 2022 lazima tufunge mbele za Mungu, tukamwambie Mungu kwa habari ya mambo yetu. Kabla hatujautembelea mwaka 2023 lazima tufunge mbele za Mungu, tukautafute uso wa Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana tukajipanga kwa ajili ya jambo hili. Ni muhimu sana tukajipanga kwa ajili ya jambo hili. Na Mungu wangu ninayemwabudu akusaidie twende tukalitumikia kusudi la Mungu pamoja. Naomba nikuletee mfululizo wa somo letu la leo. Tumekuwa tukimsihi Mungu kwa neema ya Mungu katika siku hizi 40 tumekuwa na maombi yetu makuu mawili. Kwanza tumekuwa tukiomba rehema mbele za Mungu kwa jinsi ambavyo hatujamtumikia Mungu vizuri na ipasavyo katika mwaka huu 2022. Warumi 3 ukisoma mstari ule wa 23 inasema sote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa namna moja au nyingine, kuna mazingira hatujamtumikia Mungu ipasavyo katika mwaka 2022. Hivyo tumekuwa tukiomba rehema mbele za Mungu. Mimi nimekuwa nikikupa ushuhuda kila leo. Kuna malengo nilikuwa nimeyapanga niweze kuyatimiza mwaka huu, sijaweza kuyatimiza. Kibinadamu ninaweza nikawa na sababu nyingi kweli kweli, na kibinadamu hizo sababu zinaweza zikawa na mashiko, ila ukiziweka kwenye mizania ya kiungu ni sifuri kabisa. Kwa hiyo siwezi nikaenda mbele za Mungu na hizo sababu za kijinga, lakini tutaenda mbele za Mungu kwa rehema na toba, kwa sababu hatujaweza kulisimamia kusudi la Mungu ipasavyo. Mimi binafsi nimekuwa nikikwambia ushuhuda huo, na hivyo nimekuwa nikimwomba Mungu anirehemu kwenye maombi haya kwamba sijaweza kulitimiza kusudi lake ipasavyo. Biblia inasema kwenye Waebrania 4:16 sema, basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tumekuwa tukienda mbele za kiti cha neema katika siku hizi 40, tupate rehema, tupate neema pia kutusaidia katika maisha yetu ya kumtumikia Mungu. Na Mungu yuko tayari kutusaidia pia tukapiga hatua katika mwaka ujao katika kumtumikia yeye. Lakini pia tumekuwa na ombi lingine la pili, tumekuwa tukimshukuru Mungu. Tumekuwa tukimshukuru Mungu kwa mkono wake wa neema ambao Mungu amekuwa akitujalia neema ya mambo mbalimbali. Leo siku yetu 22 ya mwezi wa 12, ukianza kuutazama mwaka huu tangu umeanza mpaka leo, unaweza ukakubaliana na mimi kwamba kuna mambo Mungu amekusaidia mwaka huu. Unaweza ukakubaliana na mimi kuna mambo neema ya Mungu imefanya kazi juu yako. Unaweza ukakubaliana na mimi kuna mambo Mungu amekushika mkono, amekufanikisha. Wako watu walikuwa na mipango ya kununua magari, wamenunua kwa jina la Yesu. Kuna watu walikuwa na mipango ya kujenga nyumba, wamejenga kwa jina la Yesu. Kuna watu walikuwa na mipango kadha wa kadha, Wengine walipanga mipango kwamba natamani kuona mwaka huu ninaoa, ninaolewa, na Mungu amewafanikisha. Sasa kama Mungu ameweza kutufanikisha mambo kadha wa kadha, tuna kila sababu ya kwenda mbele zake na kumshukuru. Maana neno la Mungu linasema ni Mungu ndiye ambaye anatufanikisha mambo yetu, sio kwa akili zetu. Anasema bali kwenye Kumbukumbu la Torati 8:18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Ni Mungu aliyetupa nguvu za kununua hiki na kile. Ni Mungu aliyetupa nguvu za kupata fedha. Ni Mungu aliyetupa nguvu za kuhubiri Injili mwaka huu mzima. Ni Mungu aliyetupa nguvu za kufanya biashara tunazozifanya. Ni Mungu aliyetupa nguvu za kuwa hivi tulivyo. Sifahamu wewe mpendwa mwana Mungu, lakini mimi katika mwaka huu nimeona neema ya Mungu ikinisaidia katika mambo mengi. Mojawapo ni uponyaji. Several times nimekuwa dhaifu katika hali ya kawaida kimwili, na Bwana ameendelea kuniponya. Sio jambo la kumshukuru Mungu huyu. Hata kwenye maombi yetu haya, dakika hizi za mwisho toka majuzi juzi, hata nimekuwa nikiona hali ya udhaifu, lakini nimekuwa nikijitia moyo katika Bwana. Nasema sikomei njiani kwenye maombi haya, kwa jina la Yesu Kristo ninaenda kumaliza, na kesho kwa neema ya Mungu ninaenda kumaliza pamoja nawe katika jina la Yesu. Pendo mwana Mungu, leo ninataka nisimenti jambo moja la mwisho kabisa kwa habari ya namna ya kuweka mipango na mikakati ya kumtumikia Mungu. Efeso 3:14 mpaka 20, nataka nikuonyeshe mikakati muhimu na malengo kwenye huduma. Waefeso 4 mstari wa 14, Waefeso 3, samahani, Waefeso sura 3 mstari wa 14 mpaka wa 20. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi za Roho wake katika utu wa ndani. Nataka unoti hilo neno. Nataka unoti hilo neno kwamba Mungu kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake tufanywe imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Mpendwa mwana Mungu, jambo la kwanza ambalo ningependa leo ulibebe kwenye maombi yetu, nataka ukamshukuru Mungu ambaye amefanya mambo ya ajabu mno kuliko yote ambayo tumeomba mwaka huu, kuliko yote ambayo tumeyawaza, kwa jina la Yesu. Unaweza ukamshukuru Mungu pamoja nami kwa ajili ya hili hata kabla hatujaendelea mbele. Baba, tunakushukuru. Utukuzwe Mungu uwezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tunayoomba. Hebu omba, omba mbele za Mungu tunapoendelea na somo hili. Omba, mshukuru Mungu. Baba, tunakutukuza. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umefanya mambo ya ajabu mno katika mwaka huu wa 2022. Umefanya mambo ya ajabu mno kuliko yale ambayo tumekuomba. Umefanya mambo ya ajabu mno kuliko yale ambayo tumekuwa tukiyawaza kwenye maisha yetu katika mwaka 2022. Wakati mwingine tulipoomba kitu fulani, wewe ulifanya kuliko kila ambacho Mungu tuliomba. Wakati mwingine tulipowaza kwa ajili ya kitu fulani, ulifanya zaidi ya kile ambacho Mungu tulikiwaza. Hivyo Baba, tunaomba upokee shukrani za vinywa vyetu siku njema ya leo, siku yetu ya 39 mfululizo wa maombi yetu haya.
Mungu wetu na Baba yetu, pokea shukrani zetu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea shukrani zetu Baba kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Pokea shukrani zetu kwa sababu ndiwe Mungu ambaye umetenda katikati yetu. Wakati mwingine Mungu tulivyokuwa dhaifu sana, hata wakati ambapo hatukuweza kuomba ipasavyo, Bwana ulifanya kuliko tulivyokuwa tukiwaza, katika jina la Yesu. Na Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba neema yako sasa iendelee kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nitaka tutumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa na ya ajabu mno ambayo ametutendea kuliko tuliyomwomba katika mwaka 2022. Na nikusihi sasa tutakapomaliza somo letu hili, unaweza ukachukua muda wako binafsi ukaanza hata kumshukuru Mungu kwa jambo moja moja. Huwa ninapenda sana kufanya maombi ya namna hii. Unafanya maombi in nutshell, wazungu wanasema. Beba kitu kimoja baada ya kingine, unamshukuru Mungu, unamshukuru Mungu, unamshukuru Mungu, unamshukuru Mungu. Kuanzia kesho tutakapomaliza maombi haya siku 40, nina maombi binafsi ya kumshukuru Mungu in nutshell kwa jinsi ambavyo Bwana amenisaidia katika safari yangu ya wokovu ya mwaka 2022. Hata kama ilikuwa ni safari ya kuanguka na kusimama, mshukuru Mungu pamoja nami ndugu. Hata kama ilikuwa ni safari ya kukatishwa tamaa, wakati mwingine unakatishwa tamaa na watu wa karibu mno, wakati mwingine unakatishwa tamaa na watu uliowaamini mno, lakini mshukuru Mungu pamoja nami katika jina la Yesu. Pendo mwana Mungu, ninataka nizungumze leo mikakati muhimu na malengo ambayo unaweza ukawa nayo katika kumtumikia Mungu mwakani. Tumejifunza kwamba maombi ya Mtume Paulo, of course, kwa neema ya Mungu Roho Mtakatifu akinisaidia, nimekwisha kuandaa kwa sehemu somo maalum la maombi ambayo tunaweza tukabeba na sisi tukaweka. Somo la maombi maalumu ya Bwana Yesu na Mtume Paulo na Mtume Petro anavyotufundisha kuomba mambo fulani fulani in nutshell. Tutajifunza haya mwakani, Mungu akitupa neema. Tutajifunza. Roho Mtakatifu amekuwa akinifundisha somo hili miezi hii miwili mitatu, na nimekuwa nikipata neema ya kuandika, na nadhani Roho Mtakatifu akinipa neema mwakani nitaliachilia somo hili likusaidie pia. Of course nimekuwa nikifikiria kama Mungu akinipa neema ninaweza nikaandika kitabu ambacho tunaweza tukagawana ikatusaidia kuweka kumbukumbu katika historia ya dunia hii. Lakini somo ambalo nimesoma Waefeso 3 mstari wa 14 mpaka wa 20 inazungumzwa namna ambavyo Paulo anaomba kwa ajili ya kanisa kwamba tuweze kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho Mtakatifu katika utu wa ndani. Ninaposema habari ya nguvu, namaanisha uwezo wa Mungu unaotutoa hatua moja kutupeleka hatua nyingine. Hiyo ndio nguvu ambayo mimi ninaizungumzia. Kutoka hatua moja kiroho na kimwili katika maisha yetu ya kila siku ya kumtumikia Mungu, lazima nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu uhusike. Nje ya hapo hatuwezi kupiga hatua. Hatuwezi kupiga hatua. Ukiliona kanisa linapiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, maana yake uweza wa Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu ziko mahali hapo. Ukimwona mtu anakuwa kiroho kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, maana yake Roho Mtakatifu ndiye anayehusika. Sasa tunaposema habari ya nguvu za Roho Mtakatifu, yamkini labda wengine wanaweza kuwa wanashangaa shangaa, lakini lazima tuhitaji kukua katika nguvu za Mungu. Hili ni jambo ambalo wanapenda sana kulisema kila wakati katika maisha yangu ya kumtumikia Mungu, kwamba ni vizuri sana sisi ambao tunamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tukakaa na Roho Mtakatifu, tujifunze namna ya kukua katika nguvu na uweza wake. Tusiwe watu wa kutupwatupwa na mawimbi mbalimbali ya maisha haya. Tuimarike katika Bwana na nguvu zake. Kwa sababu Mungu ametupa Roho wake Mtakatifu anayetenda kazi ndani yetu. Yeye si mlegevu. Anatenda kazi ndani yetu, tena si kwa ulegevu, bali ni kwa nguvu na uwezo wa kimungu. Na Mtume Paulo anasema Mungu atusaidie kufanywa imara kwa kazi ya Roho wake Mtakatifu katika utu wa ndani. Sasa ni vizuri sana ukaelewa kukua kiroho sio zoezi la mara moja. Lakini mara mtu anapodhamiria kukua kiroho, Roho Mtakatifu huwa anafanya kazi pamoja naye. Unapodhamiria kuimarishwa katika nguvu za Mungu, mara moja Roho Mtakatifu anachukua nafasi kuanza kujidhihirisha. Nimekuwa nikitamani mtu mmoja mmoja binafsi na kama kanisa kwa ujumla tukuzwe katika hili na kuwa na uzoefu na nguvu za Mungu. Mtu ajifunze kuwa na uzoefu katika kila eneo. Na haya ndio maeneo ambayo ninataka niyaseme kwako leo kwa ufupi, in summary. Haya ni maeneo ambayo ninatamani ujifunze pamoja nami mwakani ukaimarishwe. Eneo la kwanza ni katika kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Ninapozungumza kwa habari ya mahusiano yako, anasema mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Mungu wenu ni Mungu mtakatifu. Lazima mwaka 2022 tuimarishe mahusiano yetu ya kuishi maisha ya utakatifu mbele za Mungu. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana hili ukaliweka maanani. Hilo la kwanza. La pili, ni muhimu sana tukaimarishwa kufanywa imara kwenye maombi. Ni muhimu sana mtu ukajifunza kuimarika katika maombi, kwamba Mungu akusaidie uimarike kufanywa imara kuomba kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, uweze kujua mbinu na njia mbalimbali za kupambana vita hivi vya kiroho kwa njia ya maombi. Maana hata katika maombi, unajua maombi yana tofauti. Ikiwa ni kunena kwa lugha mpya, basi uweze kunena kwa lugha mpya na kwa nguvu za uwezo wa Mungu. Sio kukariri lugha tu. Sio kukariri lugha tu. Kuna watu makanisani wamekariri lugha. Natamani uweze kunena katika nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Eneo la tatu, uimarike katika kueneza Injili. Mwaka 2023 weka dhamira. Hebu weka dhamira. Anza sasa hivi kudhamiria. Natamani niwafikishie Injili watu mwaka 2023. Washuhudia watu wengine habari njema. Kushuhudia ni wajibu wetu. Kwa hiyo Mungu aweze kukusaidia uweze kuwa na neno ndani ya moyo wako na ujasiri wa kuhubiri Injili kwa kadiri ya neema Mungu ambayo amekupa uweze kueneza Injili. Maana kuna wengine wamepewa neema kueneza Injili mitaani, wengine masokoni, wengine mijini, wengine vijijini, wengine nje ya nchi. Wengine wamepewa neema kueneza Injili mtu kwa mtu. Kwa kadiri ya neema ya Mungu basi uweze kueneza Injili ya Mungu kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Eneo la nne, sijui kama atakuwa naenda vizuri, ni kuimarika katika utoaji. Ninamwomba Mungu akuimarishe katika utoaji, kuitegemeza Injili. Neema ya Mungu na karama ya Mungu ya utoaji iweze kuwa juu yako. Ujifunze kwa kina na urefu na mapana. Ujue ni namna gani ya kumtolea Mungu kwenye utoaji wenye kumpendeza yeye. Kiufupi, ni shauku ya moyo wangu, mpendwa mwana Mungu, tujifunze kujiimarisha katika kumjua Mungu katika maeneo mbalimbali ili tupate kutumika kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Haifai kuendelea kuwa watoto wachanga, tuendelee kuyumbishwa na mawimbi mbalimbali. Lazima tujifunze kuwa imara, tukavipige vita vilivyo vyema na kusimama wakati wowote. Chukua hatua ya ziada ya kuwa na urafiki na Roho Mtakatifu. Yuko tayari kutufundisha. Yuko tayari kutufundisha ndugu. Yuko tayari kutufundisha tena kwa utaratibu mzuri uweze kukua na kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ninakuambia in advance, shida pekee ambayo imetukabili watu wengi, Roho Mtakatifu anapoanza kutufundisha, kuna nyakati huwa anataka atupitishe kwenye rough road. Tukipita kwenye rough road, ndipo hapo tunapokutana na majaribu na mawimbi, tunashindwa kuimarika. Tunaanza kukimbia ovyo ovyo. Lakini hapo ndio wakati mzuri wa kuimarisha. Hebu Mungu aweze kukusaidia. Yuko tayari kukufundisha, yuko tayari kukufundisha tena kwa utaratibu mzuri.
uweze kukua na kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Akikusaidia wewe binafsi, itakuimarisha na hutaiumbisha na yoyote. Kanisa lazima tuimarike na kukua katika nguvu za Mungu zitendazo kazi. Yohana 14:26, huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, Yesu anasema atawafundisha yote na kuwakumbusha yote. Eneo lingine la tano, sijui kama itakuwa la tano la sita, ambalo ningependa uimarike mpendwa mwana Mungu, natamani uimarike katika matunda ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akusaidie kuimarika kwenye matunda mbalimbali ya Roho Mtakatifu. Mti usiozaa matunda kwa majira yake ni bure na unapaswa kukatwa. Kwa hiyo ukazae matunda mwaka 2023. Tuna roho la upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, kiasi, upole na mengineyo mengi. Natamani Roho Mtakatifu akatufanyie imara katika hayo. Eneo lingine ni kuombea wagonjwa. Kama unatamani Mungu akutumie kwenye kuombea wagonjwa, Mungu akutumie. Biblia inasema kila mtu aliye na imani anaweza akatumika kwenye huduma pia. Mungu akutumie katika jina la Yesu. Mungu akutumie katika jina la Yesu kwenye maeneo mbalimbali ambayo unaweza ukaimarishwa katika kumtumikia Mungu. Sasa kwa ufupi kabisa, ninaamini unaweza ukabeba hizo pointi na kuziombea. Unaweza ukabeba hizo pointi kama 6 hivi, nimeziorodhesha 7. Unaweza ukazibeba kuombea. Unaweza ukazibeba kuziombea. Ukumbuke tumeanza na ombi letu la kwanza, kumshukuru Mungu ambaye ametutendea mambo makubwa sana mwaka huu 2022 kuliko tulivyoomba wala kuliko tulivyowaza. Utaanza na ombi hilo, alafu beba pia hizo pointi kama 7 hivi ambazo nimeweza kuzizungumza. Hebu kwa ufupi kabisa tuende tukamshukuru Mungu kwa pamoja kama itakupendeza. Lakini pia ninataka pia tutumie nafasi hii kumwambia Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya Alhamisi ya leo, siku ya 39. Sio jambo rahisi. Baba, tunakubariki na tunakutukuza kwa uaminifu wako mkuu ambao Baba umekuwa pamoja nasi katika siku hizi zote za maombi yetu haya. Sante kwa ajili ya neno lako la kinabii la asubuhi ya leo ambalo Bwana unaendelea kunena nasi namna ambavyo unatamani kuendelea kutufanya imara katika utu wetu wa ndani kwa Roho wako Mtakatifu. Ingawa utu wetu wa nje unachakaa, miili yetu inachakaa, lakini Roho Mtakatifu ushukuriwe unayetufanya imara siku kwa siku katika utu wetu wa ndani. Endelea kutuimarisha Mungu, japo miili hii japo pigwa na magonjwa, Yesu endelea kutuimarisha. Endelea kutuimarisha Bwana kwa Roho wako Mtakatifu. Endelea kutuimarisha Mungu, tukaendelea kuhubiri injili yako. Baba, tunakushukuru. Asante pia kwa ajili ya siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Tunapoenda kujidhabihu Baba, kulitumikia kusudi lako tena. Nenda pamoja nasi Jehova. Nenda pamoja nasi Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako iwe pamoja nasi, ukatufadhili, ukatutie nguvu katika jina la Yesu. Amen. Asante mpendo wangu, Mungu wangu aliye hai akubariki. Mimi naitwa Mtumwa wa Kristo, nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu aliye hai akubariki sana.